And we are requesting our judiciary to support the government and the people of Kenya to save lives on our roads. We are requesting the judiciary to lift the orders which have frozen the use of speed cameras on our highways, the application of instant fines for offensive drivers. We need to operationalize the new law and the new program on road safety because we are losing so many people on the road. And I want to join the bishops who prayed and said, please, this is not a good thing. What we are seeing here is a very, very unfortunate and heart-wrenching scenario. Hii sio picha mzuri. And we hope our loved ones, this will be the last ones we are having this kind of show, not just in this area, but across our country. It is possible. Kwa hivyo, kama kuna mtu anajua judge ama anajua magistrate, amwambie please, in the public interest, wacha kesi isikizwe, lakini watoe injunction ndio tuweze kujua wale madriver wanaenda spidi, wale madriver ambayo wanasababisha ajali barabarani, ndio tusiwe na misiba kama hii. Serikali ingetaka kuimarisha usalama barabarani kwa sababu tumepoteza watu wengi kwa ajali, na although hatujui nini ilitokea na nini inatokeanga saa zingine, lakini mambo ya barabara, kuna shida ya spidi, kuna shida ya magari ambayo ni mabovu mabovu, mengine ambayo hayajafanyiwa service, na ndiposa tumesema ya kwamba kama tungepunguza ule mwendo wa kasi katika barabara, ajali nyingi haziwezi tokea, kwa sababu if you are not speeding, you are able to control the vehicle as a driver in case of something unusual happening. But if you are on high speed, the chances of controlling that vehicle are a minimum. And that's why we have introduced speed cameras in our highways. Last month, we rolled out a program of placing speed cameras on all the highways of our country. Na tukasema vile vile, kama utaongeza speed kuliko vile sheria imesema, hakuna maneno sasa ya traffic police kukusimamisha pale. Kamera inashika wewe, fine inaingia kwa simu yako. Usipolipa fine kwa hiyo simu yako, ile gari yako inafungiwa. We make sure that that vehicle cannot operate and you cannot do anything with that vehicle. And the driver will also be penalized instantly. If you are a repeat offender, you can even lose your license. And all that to be done digitally, electronically. Kwa sababu saa zingine kumekuwa na matatizo when there is human contact because of corruption and other things. Lakini kwa bahati mbaya, koti imesimamisha huyo program.